Naitwa Muungano Saguya, ni meneja ya habari na uhusiano wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Leo kama mlivyoshuhudia ni kwamba tuliitwa na Mamlaka Mapato Tanzania ili kuweza kuja kupata tuzo. Shirika la Nyumba la Taifa tumepata tuzo kwenye kundi la mashirika ya umma, na sisi tumekuwa washindi wa kuweza kupata tuzo kuwa mshindi wa kwanza kwa kuweza kulipa kodi kwa uaminifu. Shirika la Nyumba la Taifa tunawashukuru wadau wote wa Shirika la Nyumba la Taifa wakiwemo wapangaji wetu wanaolipa kodi ya nyumba, lakini wanunuzi wa nyumba zetu za Shirika la Nyumba la Taifa ambao nao wametuwezesha kuweza kupata fedha za kutosha, na katika fedha hizo tumeweza kulipa kodi ya serikali ambayo kodi hiyo inaenda kusaidia serikali katika utoaji wa huduma za jamii ikiwemo elimu, barabara na maji. Sisi katika Shirika la Nyumba la Taifa tutaendelea kuwa waaminifu kwa kulipa kodi za serikali kama inavyotakiwa, na ili hatimaye na sisi tuweze kuchangia katika pato la taifa na katika kuhakikisha kwamba Shirika la Nyumba la Taifa linaendelea kuwa ni moja ya mashirika muhimili yanayoweza kusaidia nchi yetu kupata mapato ya kutosha.
Jina langu ni Eric Sambo, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi wa SGA. Leo tumetuzwa kama washindi wa kwanza walipa kodi wakubwa mkoa wa kikodi ya Tegeta. Last year tulikuwa washindi wa tatu, lakini leo tumeshinda kwa ukubwa wa kodi ambayo tunalipa, lakini tena compliance. Tunashukuru TRA kwa kutambua hilo, lakini kwenye fani yetu ya sekta binafsi ya ulinzi ni nadhimu sana kuona kampuni ya ulinzi inashinda walipa kodi wote waliopo kwenye region. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa utambuzi huo, na hii ni hamasa kwetu kuendelea kutoa huduma iliyo sahihi, lakini kudhihirisha kuwa compliance ni kitu ambacho inawezekana kwa kufanya biashara. Ya vile tunaelekezwa na TRA na viongozi wetu haswa Mheshimiwa Rais, lazima tuzingatie masuala ya kikodi, tulipe kodi ndio nchi iweze kupiga hatua, iweze kupata budget na kujitegemea. Kwa hiyo kama wanabiashara inabidi tuzingatie hilo kwenye kufanya biashara yetu, tutengeneze mazingira mazuri kwa kufanya biashara kama tuna comply na maelekezo ya serikali. Kwa hivyo nawatoa rai kwa wenzangu wote ambao wanafanya biashara tuzingatie hilo, kuweza kukitoa risiti, tunatumia mifumo ambayo tumepewa TRA, kutoa returns ambayo iko sawa, kulipa kwa wakati na kutoa ushirikiano kama TRA wanatutembelea maofisini kwetu. Yani simple tu, toa taarifa iliyo sahihi, tena utoe taarifa kwa wakati. Then ukishatoa taarifa kwenye njia ya mfumo unafanya return, ukisha declare vizuri, then unalipa kwa wakati. Na TRA wakifika ofisini unatoa ushirikiano na hapa vizuri, transparency ya hali ya juu, unaonesha transactions zako vizuri, wanatathmini, alafu mnakubaliana kama kuna kitu umekosea, mnakubaliana hapo jinsi ya kurekebisha, ndio mnapiga hatua. Kwa hivyo siri ya ushindi ndio huo.